Leo tunamshukuru Mungu na leo tunamtukuza Mungu. Hatuna neno lingine zaidi ya kusema kwa Mungu asante. Hatuna neno lingine zaidi ya kusema Mungu ainuliwe. Hatuna neno lingine leo zaidi ya kusema Mungu anatawala vizazi vyote, anatawala miaka yote na anatawala kila mtu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu siku ya leo, na ni siku yetu ambayo kwa kweli tungeimba zaidi ya hapa, lakini Mungu apewe sifa kwa ile tumetukuza Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa matendo yake makubwa ambayo ametutendea. Tumesafiri siku 21, Mungu ameonekana kwetu. Miezi hii 6 ni miezi yetu ya kutuletea mazao makubwa katika jina la Yesu. Kama unaamini shangilia Bwana. Nasema miezi 6 hii itakuletea mazao makubwa katika jina la Yesu. Miezi hii inabeba ushindi wako katika jina la Yesu. Maana ni miezi tumeiombea siku 21, tumeiweka mbele za Bwana na Mungu ametusikia na Mungu amefanya. Jina la Bwana litukuzwe katika jina la Yesu. Walipoomba nini lifanyika? Walipoomba kuomba na kufunga, nini kilitendeka kwenye maisha yao? Nini kilitendeka kwenye nchi yao? Nini kilitendeka kwenye mashamba na familia zao walipoomba? Ndio neno nataka nizungumze kwa dakika chache. Walipoomba nini lifanyika katika maisha yao? Nini litendeka walipoomba na kufunga? Nini kilifanyika katika maisha yao? Maombi ya kufunga na kuomba Yesu ameyasisitiza katika Agano Jipya. Lakini kuomba na kufunga haikuanzia katika Agano Jipya, imeanzia katika Agano la Kale. Haleluya. Agano la Kale manake makubaliano ya zamani. Agano Jipya manake makubaliano ya mpya. Amen. Agano la Kale manake makubaliano ambayo Mungu alikubaliana nayo wakati wa zamani. Agano Jipya manake Mungu tena akaja akafanya tena agano na wanadamu. Kwa hiyo agano zote mbili zimekubaliana na maombi ya kufunga na kuomba. Manake hiyo kitu kina nguvu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kitu kimekubalika katika Agano la Kale, kimekubalika katika Agano Jipya, manake kina nguvu. Na kila aliyeshinda vita katika Agano la Kale alikuwa mwenye kuomba na kufunga. Kila aliyeshinda mechi, kila aliyeshinda vita, kila aliyeshinda maadui, kila aliyeshinda wachawi, maana wachawi walikuwepo hata wakati wa Agano la Kale. Wachawi walikuwepo, Wafrima walikuweko. Sio kwamba Wafrima wanaanzia leo au Wailiminati wanaanzia leo, walianzia zamani wakati Musa alipokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri. Neno la Mungu linasema Farao aliwaita wachawi ili waje wapambane na Musa. Lakini kwa sababu Musa alikuwa ni mtu mwenye kuomba na kufunga, mwisho alishinda ile vita na watu walitoka katika jina la Yesu. Na wewe utashinda katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo njia ambayo washindi walipita ndani yake. Washindi walipita katika hiyo njia. Tunaimba habari za Musa, tunaimba habari za Yoshua, tunaimba habari za watu. Ni Yoshua ambao hata kuangusha Yeriko waliomba siku 7. Na baada ya siku 7 ukuta ukawa hauna nguvu ya kuwazuia. Haleluya. Manake walipoomba ukuta uliojengwa iwazuie ilishindwa kuwazuia, kwa maana walikuwa wamejaa nguvu, wamejaa upako, wamejaa neema, wamejaa ushindi. Ukuta uliowekwa uwazuie Fanyika. Ukisoma katika Yoshua mlango wa 6 mstari wa kwanza inaongea habari za kufunga ukuta, kwamba ukuta ulikuwa umejengwa na milango ya chuma, ilikuwa imewekwa vifuli, imewekwa kila kitu kigumu, lakini walipoomba siku 7 wakifunga na kuomba, kilichowekwa kiwazuie kikaanguka chini. Manake unapofunga na kuomba, kilichowekwa kikuzuie, kizuie watoto wako, kizuie kazi yako Butembo, kizuie kazi yako Kongo, kizuie afya yako, kinaanguka chini katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo siri iliyo katika kufunga na kuomba. Jambo la tatu, unapofunga, jambo la pili, unapofunga na kuomba katika Kutoka 34 mstari wake ule wa 29, utaona hapa kuna kitu moja. Kuna kitu moja hapa nitasoma katika Kutoka 34:29, Kutoka mlango wake ule wa 34 mstari ule wa 29. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwake mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, maana Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema na Mungu. Haleluya. Jambo la pili, unapata utukufu. Unapewa utukufu katika maisha yako, au ngozi yako ambayo wewe ulizaliwa nayo, Mungu anaibadilisha, inatokea nguvu ya kibali, ngozi ya kibali au ngozi ya kukubalika, ambayo ngozi ambayo mapepo wachawi hawana uwezo wa kushindana na uso wako. Haleluya. Biblia inasema Musa aliposhuka kutoka mlima akiwa amemaliza siku 40 za kufunga na kuomba, neno la Mungu linaongea ya kwamba aliposhuka hakujua ya kuwa ngozi yake imebadilishwa. Hakujua ngozi yake imebadilishwa. Kumbe walipokuwa wakiongea na Mungu, walipokuwa akisema na Mungu na Mungu akiongea na yeye, kumbe kuna kitu kinatengenezwa katika uso wake, katika maisha yake. Aliposhuka watu wakaona sio sura ile aliyopanda nayo mlimani, bali ameshuka na sura ingine. Hii ndio Bwana akutendee katika jina la Yesu. Wanadamu waliokuona jana, waliokuona juzi, waliokuona hujaingia katika maombi, watakapokutana na wewe kesho waone utukufu ya Bwana juu ya maisha yako. Hii ndio Bwana afanye katika jina la Yesu. Kila mapepe yote yaliyokuzuia yatateketea. Walipomuona uso wake ukawachoma, uso wake ukawachoma, kwa sababu alikuwa ameongea na moto ulao, alikuwa ameongea na Mungu ambaye ni moto ulao. Kwa hiyo uso wa Musa ukachoma wale ambao hawakuomba, ukachoma wale ambao ni maadui zake, ukachoma. Wakasema tunaungua, tunaungua. Mapepo zitaanza kukimbia zinapokuona unatokea kwenye kazi, zinakimbia. Utakapofika kwenye kazi, kila hirizi itafanya mbio katika jina la Yesu, itafunga milango katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana unafunika watu wanapoomba. Utukufu wa Bwana unashuka, unafunika nyuso zao, unafunika maisha yao, unaondoa ile sura ya kawaida ambayo watu walizoea kuona, ambayo watu walizoea kugusa, ambayo watu walizoea kusengenya. Inatokea sura ya utukufu. Bwana akupatie leo katika jina la Yesu. Pokea sura mpya, sura ya utukufu. Ngozi ya mwili wake ilibadilishwa ikang'aa, ikang'aa zaidi ya ile aliyozaliwa nayo. Angalia kitu kingine. Kitu cha tatu, unapokuwa ukiomba na kufunga, maadui zako wanaanguka mbele yako. Katika Esa mlango wake ule wa 7, ukiangalia mstari wake kama ni wa 18 pale, utaangalia neno la Mungu linasema Wakati walikuwa wameandaa adui, alikuwa ameandaa mauti, alikuwa ameandaa kifo, alikuwa ameandaa huzuni, alikuwa ameandaa mateso juu ya wana wa Mungu. Lakini wana wa Mungu wakatambua ya kwamba sheria kama hizi, habari kama hizi, hatutakula, hatutakunywa mpaka tuone Mungu akiwa amebadilisha mauti, akiwa ametuletea uzima. Haleluya! Walipoomba, mauti iliyopangwa juu yao ikageukia walioipanga. Nasema na mtu mmoja hapa, unapofunga na kuomba, mauti walioandaa mbele ya watoto wako, ajali, magonjwa zinageukia waliozipanga kwa jina la Yesu. Wachawi wanakauka wanapopambana na wewe, walozi, Wafrima, Wakaldea, Waeliminati wanaanguka chini unapoomba na kufunga. Hiki ndicho Bwana amefanya kunako huduma ya MERVN. Walozi walioinuka usiku, waliobina usiku, mchana, wakijadili maisha yako, wataungua, mipango yao itawameza, hirizi zao zitawakula, mashimo yao itawameza, vitu vyao vitawamaliza katika jina la Yesu. Wanakufa katika tambiko zao. Unapokuwa unafunga na kuomba, njia ya kukomesha wachawi na walozi kwenye kazi yako, kwenye uzao wako, kwenye familia yako, omba na kufunga, na utaona ya kwamba wachawi wataanza kula sumu zao, wataanza kula miereko yao, miereko yao itaanza kuwakula, hirizi zao zitaanza kuwakula, uchawi wao utaanza kuwakula. Dada yangu, ukiona umezuiliwa, ingia kwenye kufunga na kuomba, njia itapatikana. Walipofunga na kuomba, mlango ulifunguka. Natangaza juu ya binti moja hapa, kwa sababu umeomba na umefunga, mlango uliofungwa mbele yako uingie katika jina la Yesu. Kila mlango uliokuzuia unakufungukia leo katika jina la Yesu. Kila ugonjwa uliokusumbua unaanguka leo. Kila laana iliyokuzuia inateremshwa leo. Kila balaa inaanguka, kila mikosi inaanguka katika jina la Yesu. Unapoelewa sema ndio. Laana inaanguka, uchawi unaanguka, magonjwa yanaanguka, kila hila zinaanguka. Kifo kiligeuka kikaenda kwa yule aliyekipanga. Haya aliyoipanga ikampata mwenyewe, kwa sababu aliomba na kufunga. Aliomba na kufunga. Jambo lingine la nne, unapofunga na kuomba, utasa unaondoka katika nyumba yako, utasa katika kazi, utasa katika kila unachofanya, utasa katika ufugo wako, utasa unaanguka katika maisha yako. Angalia kitabu cha Samueli mlango wa kwanza, utaona kuna mama mmoja alikuwa anaomba kawaida tu, anaomba kawaida tu, na alikuwa hana uzao, alikuwa hana uzao, amelia kabisa, amelia, kilio kikawa hakimsaidii, kilio alicholia, machozi aliyolia ikawa haimsaidii. Alipogundua siri ya kuomba na kufunga, alipata Samueli. Haleluya! Unapoomba utapata kile ambacho kilichelewa, kilichochelewa kwenye maisha yako kitafika kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina, mtu mmoja aseme ndio, mtu mmoja aseme ni kweli, mtu mmoja aseme ni kweli. Alipata Samueli alipofunga na kuomba, alivuka akaenda akapata Samueli. Na sio tu Samueli peke yake, alipata na wanawake, alipata na wengine wanaume. Sio kwamba alizaa Samueli peke yake. Baada ya Samueli kuna wadogo zake Samueli, tumbo ikaendelea kuzaa, Mungu akampa uzao. Hii ndiyo ilitoka katika kuomba na kufunga. Unapoomba na kufunga, kila njama watakao kutengenezea itageuka kwa wale walioitengeneza.
Ukiangalia katika Danieli mlango wa pili utaona kuna mauti ilikuwa imeandaliwa pale. Mauti ilikuwa imeandaliwa, mfalme akawa ameandaa mauti kwamba ataua waganga na wachawi na wenye hekima wote wa Babeli, na Danieli akiwa mtumishi wa Mungu pamoja na Shadraka na Meshaki. Lakini Danieli akamwambia, tupe muda tufunge, tupe muda tuombe, tutakuletea ile ndoto na tafsiri yake. Unapoomba na kufunga utaanza kupata majibu juu ya mafumbo yaliyo katika familia, juu ya siri zilizotesa watu kwenye familia. Utaanza kuziona na kuziondoa na kuweka uzima katika familia, katika jina la Yesu. Nani ananielewa hapa? Unapofunga na kuomba utafunuliwa siri zilizotesa watu, mafumbo. Akawa na uwezo wa kutambua mafumbo ambayo mfalme aliota, akayasahau, akawaita wachawi wayatambue, kwa uchawi wakashindwa. Akaita Wafrima wayatambue, wakashindwa. Akaita Waelimineti wakashindwa. Akaita Waframaso wakashindwa. Akaita Maikari, akaita Marabu, akaita kila aina yote ya wachawi. Akawaambia, munipe ndoto na munipe na tafsiri yake, msiponipatia sai munakufa. Wake zenu wanakuwa wajane na watoto wenu wanakuwa mayatima, wala hamtatoka. Akawaambia hamtatoka hapa, hamtatoka msiponipa. Wakamwambia mfalme, tumejaribu miereko, kila mtu akaomba Mungu wake, kila mtu akaenda kwenye mahabara zake za kiroho, akaenda kwenye chumba chake, akaita Mungu wake, wakashindwa kupata ndoto. Habari zikafikia Danieli. Danieli wakamwambia, njoo ufe pamoja na wengine. Akamwambia, ili tusiangamie pamoja na waganga na wenye akili wa Babeli, lazima tuende tuombe. Haleluya! Lazima ili usiangamie sawa na watu wa kawaida, usishindwe, usiimbe kwenye wimbo wao. Unahitaji kuomba na kufunga. Hivi huwezi kuelewa, lakini hiyo ndio siri ya ushindi kwenye maisha yako, ili usiangamie kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye mipango, ili usitetemeke, ili usipepete kwenye kazi, kwenye mipango, ili usipigwe. Angalia maandiko yanasema katika Danieli mlango wa pili, nasema ili tusiangamie pamoja na wachawi hawa, tusichangamane nao, ili mauti yao yasitubebe, acha tuombe. Akaita ndugu zake wakaomba, na walipoomba Mungu akaleta jibu na ishara ikatokea na wakapona katika jina la Yesu. Na wewe utapona, na wewe utapona. Angalia Danieli mlango wa pili, kuna jambo moja hili neno hapa, walipofunga na kuomba nini kilitendeka? Angalia mstari wake ule wa 17. Danieli mlango wa pili mstari wa 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe na rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye akili au wenye hekima wa Babeli. Ukiangalia kule juu, wanaoitwa wenye hekima na Babeli ni wachawi na walozi na wafumu, na Wafrima walikuwa pale, na Waekangari walikuwa pale, watu wa mazishe walikuwa pale. Lakini akawaambia tuende tuombe ili tusiangamie pamoja na wengine wanaotaka kuangamia, na tupate siri ya kutambua kile kitendawili, lile fumbo. Unapoomba na kufunga utatambua mafumbo ambayo yangeua watu, ambayo yangepelekea watu wafe. Katika familia yako kuna mafumbo ambayo yatatatulika unapofunga na kuomba. Dada yangu, kwenye maisha yako kuna mafumbo. Wewe mwenyewe unajiuliza, niligusaka kunini? Mie wa hivi niligusaka kunini? Nani alinigusaka kukichwa? Nani alinigusaka kumikono? Nani alinigusaka kumiguu? Acha tu we kimbia kwa Mungu katika kuomba na kufunga, utafunuliwa siri inayokutesa. Na Mungu anasema kwa sababu ya hii naipitisha. Angalia kilichofanyika. Bwana akawapa siri. Alipowapa ile siri, mauti ikapita pembeni.
Kufanya katika maisha ya wanaofunga na kuomba, ili usiangamie kiwepesi. Hata kwenye kazi watu wanaangamia, watu wote wanasema tunaangamia, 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 tunaangamia. Ili usiangamie na watu, unahitaji kufunga na kuomba ili wewe upate njia. Wakati wengine wanalia, wewe tayari una njia. Wakati wengine wanalia, tayari una wateja, tayari una watu, tayari una vitu. Wewe unaendelea, unajenga, unasonga mbele, unaongeza nyumba ya pili, ya tatu, kwa sababu wewe ushindi wako unatoka katika Yeremia 17. Anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya maji, unazaa matunda wakati wote. Kwa jina la Yesu. Bwana kufanyie hili dada, Bwana kufanyie hili, maisha yako haitakauka. Wewe hautaangamia kama wasichana wengine, wewe hautateseka kama wasichana wengine, wewe hautachelewa kama wasichana wengine. Watoto wako hawatapigwa kama watoto wa wengine, kwa sababu umefunga na kuomba kwa ajili yao. Maisha yako, kazi yako haitapigwa kama kazi za wengine. Kazi yako itakuwa na heshima, nyumba yako itakuwa na heshima. Wachawi wataogopa nyumba yako. Hakuna mlozi wala mchawi anaweza kwenda kufanyia mizaa kwenye nyumba ya general. Sijawahi kuona general anasema kuna mtu alikuja vina kwenye nyumba yangu. Hiyo na ni roho ya mauti. Hiyo na ni roho ya mauti. Sijawahi kuona mlozi anaenda vina kwa general. Mimi sijawahi kuona wala kusikia, ili atoshe nguo alafu azunguke kwa nyumba ya general. Hiyo ni roho ya mauti. Hiyo ni roho ya mauti, kwa sababu bunduki zinazunguka pale. Umeshawahi kuona wanasema kwa rais wa nchi mlozi alienda vina pale? Haiwezi kutokea. Mlozi wanazunguka kwenye manyumba za udongo, zile za udongo zenyewe zina lupango, ndio wanazunguka tu, lakini wavuke zile singa ili tuone akose Waafrika. Lakini angalia, watu wanatukana rais, wanatukana ka rais. Kwa nini anaamuka akiwa mzima? Anaamuka akiwa mzima kabisa. Anaamuka akiwa mzima. Nataka kusema nyumba yako, Biblia inasema ninyi ni falme na makuhani. Sasa anayejaribu kwenda zunguka nyumba yako, manake roho ya mauti imemuita kwako. Kwa sababu kama alifika na miguu, atatoka bila miguu. Kama alifika na mikono, atatoka bila mikono. Maana maombi itamkatakata, itakata mikono yake. Nani ananielewa hapa? Yeyote anayepanga mipango miovu azunguke duka yako, azunguke nyumba ya watoto wako, awaguse mkichwa, atakutana moto juu ya watoto wako, itamchoma, itachoma mikono yake, atarudi bila mikono, atarudi bila miguu. Yeyote anayetaka kuloga watoto wako atarudi bila mikono, atarudi bila miguu. Nani yuko hapa? Sema amen katika jina la Yesu. Maisha yako dada hayataguswa tena, maana Yesu analinda maisha yako. Maombi yanakulinda, maombi yanakubeba, maombi yanakuvusha, maombi yanavusha maisha yako. Unaingia mahali walisema utaingia, maombi na kuingiza. Walisema wataingia Yeriko, wakaingia kwa maombi. Waliingia kwa maombi. Mlisema hatutaingia, tumeingia sasa, njoo. Watu wa Yeriko wakashangaa, mumeingia? Tumeingia. Ulichojivunia ni ukuta, angalia huko chini sasa. Hii ndio Bwana afanye. Utawaambia maadui zako, ulichojivunia kiko chini sasa. Haya, njoo sasa, tupambane, tupambane. Ulichojivunia kiko chini. Alaaniwe anayetegemea wanadamu.
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Inua mikono yako juu mama, fungua kinywa chako, muda wetu umeisha. Mshukuru Bwana, muinue Bwana. Hiki nimetangaza ndio maisha yako. Wewe uliyeingia hapa, watoto wako hawatagonjwa gonjwa, maisha yako haitapigwa pigwa, maisha yako haitapekuliwa, hautaguswaguswa ndani ya kichwa, hautaguswaguswa ndani ya kichwa, nyayo za miguu yako hazitashambuliwa. Raboshaya, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Omba mama yangu, mshukuru Bwana, mwambie hakuna nyengelele itakayonigusa, hakuna nyengelele itakayogusa watoto wangu, hakuna nyengelele itakayogusa kazi yangu, hakuna nyengelele itakayogusa usingizi wangu. Nikiwa nimelala, wako malaika wasiolala, wasiosinzia, wanaonilinda. 24 hours, 24 hours wananilinda usiku na mchana. Ulindwe dada, ulindwe kaka, ulindwe kaka. Unapolala hautashambuliwa. Wako malaika wako kwenye zamu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nyumba yako inalindwa kwa moto, inalindwa kwa neema, inalindwa kwa vikosi vya neema, inalindwa kwa jeshi la neema katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Kila binti aliyeingia mahali hapa, hautashindwa, hautashindwa tena. Uchumba haitakataa na kuunganisha na mchumba wa maisha yako. Mama, watoto wako waolewe kwa muda unaofaa, wala wasichelewe, wala wasizuiliwe, wasizuiliwe na miungu ya jamaa. Madhabahu ya kifamilia haina uwezo wa kuzuia hii nguvu, hii power iliyo ndani ya jina la Yesu Kristo. Watoto wako waolewe kwa wakati, wasichelewe. Dada uolewe kwa wakati, kaka uoe kwa wakati, usichelewe dada. Enda kwa mbio, enda kwa mbio za Kristo, enda kwa mbio na kutuma uende kwa mbio. Utukufu ya Bwana iwe juu ya uso wako na ikuunganishe na mtu wa maisha yako. Kila pepo iliyofichama yulu ya maisha yako, iliyofichama kwenye mwili wako, na iamuru go kwa jina la Yesu, ondoka. Hiyo sio makao yako, hiyo sio eneo lako. Ulikosea ramani, ulikosea njia, ulikosea mlango. Katika jina la Yesu hautapigwa kwenye kazi. Miezi mitano hii inayobaki hautapigwa kwenye kazi. Utakalolifanya litazaa, utakalolitenda litafanikiwa, watoto wako watafanikiwa. Hautapangwa hospitali yoyote katika miezi hii mitano. Nimesema madhabahuni kwa wewe uliyeko hapa, hakuna mchawi wala mganga atakayefanikiwa ndani ya maisha yako. Wote wataanguka. Bwana atalilinda neno hili kwenye maisha yako. Bwana atalinda unabii huu kwenye maisha yako, ili kuheshimisha jina lake na kuheshimisha mtumishi wake. Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza. Anza kuomba Bwana, anza kuomba Bwana, anza kumtukuza Bwana, anza kumsifu Bwana, anza kumsifu Bwana, anza kumtukuza Bwana, anza kumsifu Bwana, anza kulibariki jina la Bwana, anza kuliinua jina la Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Nilikuwa ningemalizia hapa, lakini sababu ya mvua, wacha tuombe Mungu. Sema leo kwa sauti kubwa, leo kila chochote kilichosimama mbele ya maisha yangu kinaangushwa leo, kinachomwa leo. Kila ukuta ulionizuia ndani ya maisha unaanguka leo
Kwa jina la Yesu, magharibi ya leo, magharibi ya leo,
Baba, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila silaha
ninabomoa, ninabomoa, nabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes.
iliyotumwa ndani ya uzao naiangusha kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Jesus. Jesus.
Kila silaha iliyotumwa ndani ya uzao, fire, naichoma, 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 naichoma.
Yes. Yes. Jesus. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Lefendebora, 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 moto ulao, cha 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 cha, vita vimechacha, vita vimechacha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naiteketeza. Naiteketeza. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto.
Yes.
Naachilia moto.
Ba, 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 ba.
Kwa jina la Yesu, kila silaha yoyote iliyofanikiwa kwa ajili yangu haitafanikiwa kwa sababu moto ya maombi.
Yes.